Ni Wednesday Night Live ndani za studio za Azam TV na hapa uko nami Patrick Nyembera kama kawaida, nikiwa tayari kabisa kukuletea kile ambacho unakisubiri kwa siku hii ya leo. Na kama ilivyo kawaida ndani ya kipindi hiki huwa tunazungumzia michezo, hatuzungumzii mchezo bali michezo. Na baada ya kuangalia katika michezo ya kupigana mateke na vitu kama hivyo, Shotokan Karate, leo hii tunarejea katika riadha, lakini safari hii tukiwa katika riadha tunavuka kidogo nasema na pantoni kwenda upande wa pili wa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni, ambapo Kigamboni Marathon italindima. Je, Kigamboni Marathon ni ya ngapi, mwaka gani na wakina nani ambao wako hapa kuizungumzia leo hii? Basi ninaye mwandaaji wa mbio hizo za Kigamboni Marathon Bwana Dimo Debwe, lakini pia Kigamboni Marathon imekuja na kitu kingine kipya cha kuweza kuhakikisha kwamba washiriki wanaangaliwa afya zao, kupata vipimo vile vile na kuwezeshwa kukimbia huku wakiwa na uhakika wa afya. Na hapa wapo wadhamini pia wa mbio hizo Lancet, ambapo ninaye Bwana Philip Changala na pia ninaye dada Gloria Panga ambaye yeye yuko katika upande wa masoko. Tutawasikia na tutaendelea nao ndani ya kipindi. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mambo yanaenda vipi?
Mazuri kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kwa nini nimeanza mwanaume? Dada, habari yako?
Salama kabisa.
Dada Gloria, kwema kabisa.
Ya kwema kabisa.
Kigamboni Marathon itakuwa imesimama, masoko na kila kitu kimekaa vizuri,
Kila kitu kiko sawa, tunasimamia, tunahakikisha marathon zitakuwa za kimataifa.
na Lancet wamekuja na vipimo vya kutosha.
Tutakuwa tuko kamili.
Naam.
Yeah.
Naam, Philip.
Yes.
Magari nikitaja Philip hapa namkumbuka rafiki yangu mwingine Philip Cyprian. Sasa Philip wawili mmetofautiana, wewe kidogo uvae miwani. Karibu sana Philip.
Nashukuru sana Patrick.
Najua wewe ndio umeshika jukumu kubwa sana ndani ya Lancet, na pia katika hili tutaweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho mtakifanya ndani ya Kigamboni Marathon.
Ndio.
Lakini pia uwezo ukaepuka kwa sababu huko ndani ya studio ya michezo na mambo mengi sana nataka kuyafahamu kuhusiana na masuala ya vipimo kwa wanamichezo.
Sawa sawa.
Shukran. Naam, bila shaka basi kwanza tungeanza kufahamu kuhusiana na Kigamboni Marathon, msimu wa ngapi na kwa nini Kigamboni Marathon? Inaangazia nini hasa? Na Dimo, mara mwanzo nilivyoambiwa kwamba ni Dimo yuko hapa nilishtuka kwa sababu Dimo nimjua mimi ni mtu anayependa kucheza PlayStation, mtu anayefanya michezo ya PlayStation.
Video game.
Umeruka vipi kutoka kwenye PlayStation kwenda kuhamia katika riadha?
Actually, mimi ni mtu ambaye napenda kujihusisha sana na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ilikuwa easy kuhamia kwenye michezo kwa sababu niliona kuna fursa, na by the way ni kocha pia wa masuala ya riadha. So nikasema ngoja tuanzishe platform ambayo mwisho wa siku itakuwa ina benefit na itaangalia sehemu ambapo mimi nimebase kwenye walemavu. Kigamboni International Marathon inafanyika kwa mara ya pili mwaka huu, pamoja na changamoto, lakini tunafanya vizuri na tunaendelea vizuri. Na lengo kubwa la Kigamboni International Marathon ni kuhakikisha Kigamboni International Marathon ina provide platform kwa wanamichezo wa riadha mbalimbali, tukiwa tuna objective nne ambayo labda ni ku create mazingira ambayo watu wanaweza waka benefit, kwa maana tunapofanya mashindano ya kimataifa kuna watu tunategemea watatoka nje, watasaidia kuwezesha sehemu moja au nyingine katika maeneo yetu, hususan michezo. Unajua pia tunahitaji kujifunza kutoka kwa wenzetu, lakini pia kupromote tourism. Kigamboni ni hub ya tourism kwa Dar es Salaam, tunasema ni destination.
Yeah.
Wewe ni shahidi, Kigamboni ni sehemu ambapo kuna fukwe nzuri kuliko sehemu yoyote ile kwa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hii michezo pia inaweza ika create platform hiyo, watu wakawa wanaenda Kigamboni kutalii kiasi kwamba Kigamboni ikawa nzuri. Lakini pia kupromote health living. Tumegundua sasa hivi kuna event nyingi zinafanyika, hata mimi mwenyewe nafikiri unafahamu, tukiwa tuna organize event za burudani nyingi, lakini tumeamua safari hii tu concentrate kwenye burudani zenye tija, burudani zinazolijenga taifa pia kwenye masuala ya afya, kwa sababu tunaamini itafika wakati tutakuwa na kizazi ambacho watu hawana muda kabisa wa kupractice. So tumeona tuifanye entertainment katika michezo ili watu wa experience kitu kipya. Mtu anaweza akaenda sehemu tu kwenda kustarehe, lakini bila kugusa vitu ambavyo vinaharibu afya yake na kujenga afya yake. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea na tunaamini huu ni mwanzo mzuri, tunaenda sehemu nzuri zaidi kwa Kigamboni International Marathon.
Na Philip, Dimo amejaribu kugusia sababu halisi ya kuwa na Kigamboni Marathon. Nadhani ambayo nyinyi kama Lancet mliona kwamba kuna umuhimu wa nyinyi kuwa washirika wa Kigamboni Marathon.
Lakini huwa haviendi hivi hivi, lazima kuna kitu ambacho mmekifanyia research au uchunguzi na kuona kwamba kwa nini mwingie katika kudhamini michuano kama hii. Sababu kubwa hasa ni nini ya nyinyi kuingia katika hii?
Kwa Lancet kujihusisha hasa na hii marathon ni kwamba tumeangalia kuna marathon nyingine zinafanyika, si ndio? Mashindano mengi yanafanyika kwa nchi yetu, lakini utakuta kuna kitu kinachopungua pale, ni sababu halisi ya ile marathon. Kuna wengine wanazifanya kibiashara, lakini hii imekaa kwa nia nzuri kwamba kuna ishu za afya, kuna ishu za kujitambua, kuna ishu za mjumuiko na kuna ishu za nini, za utalii. Kwa hiyo sasa na Lancet sisi ni watu ambao ni organization ambayo ni international, na hii focus ya Kigamboni International Marathon imetengenezwa katika mazingira ya kuwa kimataifa. Kwa hiyo tukaona sio mbaya. Sasa hivi tumepata kitu ambacho kinafaa, kitaendana na values zetu, ambacho kitaweza kuleta msingi mzuri kwenye jamii pamoja na kuleta benefits kubwa hasa kwenye mazingira ya kimichezo. Kimsingi tunaona kabisa itabadilisha mwenendo mzima wa marathon kwa Tanzania. Tusiwe tu watu wa kufikiria kwamba nitaenda kuna nyama choma nje, kuna kitu kile na kile, lakini hapana. Kuna kitu kizuri kinachoendana na afya na kujenga jamii kwa ujumla, na jamii kubwa ya Kigamboni ita benefit sana kwenye hili zoezi. Ndio maana tukaona ni vyema Lancet pamoja na Navan Medical Care tuingie, tulete ambulance zetu, tulete vipimo vyetu na kutumia hii platform pia kuweza kuleta awareness kwenye jamii, kuwatambulisha jamii kwamba jamani, sio michezo tu, lakini na kujitambua kiafya ni sehemu muhimu sana.
Naam, na uzuri huko na Glory ambayo yuko katika upande wa masoko, na hamna kitu kigumu kama masoko, hususan kwa wanasema kwa hapa kwetu ni tabia ya ambayo imeshajijengeka kwa muda mkubwa kwamba isipokuwa mpira wa miguu kitu kingine chochote kuweza kupata sponsorship au kama una kitu mtu amekileta ambacho hakihusiani na mpira inakuwa na ugumu, na uko katika upande huo wa masoko. Nini kiliwa convince nyinyi watu wa masoko na kuona ile loophole ambayo iko hapo na faida ya baadaye kupitia riadha hii hasa hapa Kigamboni?
Kwanza kabisa marathoni hizi ni za kimataifa na sisi maabara zetu zenyewe ni za kimataifa, na tumeangalia participants. Unajua ukispecify kwenye sport tu peke yake mostly wanakuwa kwanza ni wanaume alafu ni wa umri fulani, lakini marathoni hizi kuna wale ambao wanafanya paka social running. Mtu anaweza akaja hata na mtoto wake anamtrain mtoto ili siku nyingine aweze kuparticipate kwenye marathon kubwa. Kwa hiyo tukaona ni fursa kwa sababu tunaifikia jamii yote kuanzia mtoto mpaka mtu mzima. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana na tutafikia a lot of people.
Yeah. Changamoto Dimo ni nyingi na marathon hizi zimekuwa na changamoto zake. Kila moja inapomalizika au inapoanza kunakuwa kuna changamoto, lakini kubwa ambalo lilikuwepo kwa siku za nyuma ni watu kukatiza route, hasa wale ambao wanaenda 21 na 41 wamekuwa wakikatiza route, na wengine sasa wakaweza kupata nafasi ya kuweka zile detector ndani ya bibs na kuweza kujua mtu kakimbia umbali gani.
Ndio. Ndio.
Nyinyi kulidhibiti hili mnafanya nini?
Kwanza kubwa tumejaribu kutengeneza njia ambayo itamfanya mtu aone aibu. Utakimbilia wapi? Njia yetu ni moja ambayo unaenda na unarudi. Lakini pia wakati unaenda kule mwisho kuna kitu utaenda kuchukua ambacho utakuja kukileta huku unapokuja kumalizia. So na pamoja na hizo my lap zile ambazo detector unazosema, lakini kimsingi hasa tuseme changamoto ni kubwa kwa sababu pia michezo yetu ni mipya. Tunatambua kuna makundi ambayo yenyewe yanafanya hila katika hii michezo kwa ajili ya kupata chochote, lakini tutoe tu rai kwa maana ya hii michezo, kama una practice vizuri una faida mbili. Sio lazima uwe mshindi uchukue namba moja, lakini kumaliza kwenyewe ni ushindi tosha, kwa sababu unajenga afya yako. Na ni lazima tukubali kwa maana ya ni wakati sasa umefika wa kutransform social runners kwenda katika pro. Yani watu wakimbiaji wa kawaida. Kwa mfano tuna jogging club nyingi, vijana wanakimbia, unaona kabisa kijana age nzuri, 8 nzuri, na ana muda na ana uwezo. Kwa sababu kingine kwa wachezaji wetu pia ni uwezo wa kuweza kumanage mazoezi, training camps, unaona, kwa maana ya financially tunatambua wachezaji wengi wanatoka katika mazingira magumu, lakini hawa vijana wa mjini wengine wana muda, wakichukulia hii michezo sehemu kama ya ajira kwao, pia tunaweza tukalisaidia taifa. Mimi na imani hiyo sana, na pia tuka create ajira kwa hawa vijana wenyewe. Kwa hiyo niseme kwenye masuala ya kucheat, sisi tumejipanga vizuri, na ndio maana tuko na watu wataalamu wa afya. Tutakuwa tuna anti-doping pia.
Watu wale walioshinda watapata kupimwa kweli ameshinda sahihi. Na nitoe tu nafasi kwa wadau wote wa ndani na nje watumie hii nafasi kuja kushiriki katika haya mashindano ili waweze kucompete kweli, kwa sababu pia kuna challenge. Ya challenge zipo, mashindano mengi imekuwa watu wanakataa wageni, lakini sisi Kigamboni tunasema mgeni yoyote karibu, tujifunze kupitia kwako.
Okay. Nimeona changamoto hapa ambayo anazungumzia Philip. Katika swali nilompa Dimo amezungumzia hizo changamoto ambazo zipo, na wakati mwingine watu wanachukua hata bodaboda alafu asogee katika eneo lile aweze kuwa mshindi. Lakini kuna swala ambalo limezungumziwa kwamba mara nyingi kunakuwa kuna wingi wa watu. Mfano ni mashindano ambayo yale yaliisha kule Kenya ya Standard Chartered ambapo kwa kuna washiriki 100,000. Uwezo unasema utawaangalia kwa kiasi gani? Lakini hawa wa kilomita 21 na 42, hiyo nusu marathon na marathon nzima, mnawaangalia vipi? Mtakuwa na vipimo gani?
Kimsingi kwenye niongelee kwa ujumla swala la kufanya vipimo, hasa na michezo kwa ujumla. Kuna vipimo vya aina nyingi, lakini labda tuongelee vitatu, kwamba kabla ya michezo yenyewe, wakati wa michezo na baada ya michezo. Kuna story ya doping na mambo kama hizo. Hiyo ni vitu ambavyo lazima viwepo na lazima jamii tena tunaishauri hata zile taasisi zinahusika na michezo zianze kuangalia hivi vitu professionally. Before hujaanza michezo kuna vipimo kama wingi wa damu tu, ni vitu ambavyo ni muhimu. Hata mtu wa kawaida tunakushauri katika mtu wa movement zako, angalia wingi wa damu, angalia sukari, angalia nini level zako za nini hemoglobin and all that. Lakini pia wakati wa michezo, kabla hujaanza michezo, tukupime, tukutambue una hali gani, alafu mwishoni pia tutatengeneza conclusion yetu kwamba huyu mtu bwana ni kweli na ametumia dopes ama hajatumia. Meaning kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tunapima, opiates, umeona? Simple, kuna vipimo vidogo vidogo, kuna test kama 11 hivi ambazo tunaweza tukafanya, ambazo zitakuonyesha kwamba huyu mtu anatumia madawa ama hatumii madawa. Lakini tusikae tu kwenye vipimo peke yake, pia kuna ushauri wa kiafya. Kuna watu ambao labda mfano ameshawahi kupata majeraha ama ni mchezaji lakini anacheza mchezo ambao sio wa kwake. Kwa mfano, labda mimi ni fiziki yangu inaniruhusu mimi kucheza kukimbia riadha, lakini sikimbii riadha, niko busy nafanya labda nacheza mpira wa miguu. So ukikaa pale tutashauriana, bwana wewe unafaa fanya hivi, na kutokana na fiziki yako, kutokana na vipimo ambavyo tunavyo, kwa nini usihamie kwa mchezo huu, utafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tusiangalie tu swala la kwamba tutapima damu na nini. Hii ni idea ya juu, lakini undani ni kwamba tupeane na ushauri na muongozo na mwelekeo ambao utafaa kwa ajili ya wale wachezaji na wakimbiaji ili waweze kufanya kitu ambacho ni bora zaidi kwa afya zao na kwa ushindani mzuri zaidi.
Glory, una mategemeo gani kwa Kigamboni Marathon jinsi ilivyokaa? Kigamboni wanasema inavyosemekana na inavyojulikana ndio sehemu ambapo kuna beach safi hapa mjini, sehemu ambazo watu wanatumia wakati mwingine kwenda kujificha, kujiweka vizuri, yani kujitengeneza kimichezo. Watu kuna klabu vilikuwa vinaenda kule Bamba Beach kule, wanasema ni eneo ambalo hata kama mchezaji anataka kutoroka kambini hawezi kutokana na umbali uliopo mpaka eneo lingine ambalo wapo. Lakini tunaizungumzia Kigamboni Marathon ambayo ina mtazamo wa kimataifa zaidi kwa siku za usoni. Na unapoangalia wewe kwa jicho lako, na nyinyi mmeweza kuingia hapo hasa kwa katika masoko, unaona nini?
Kwanza kabisa yatakuwa ni mashindano ya kitofauti. Itakuwa ni marathon different, tofauti na ambazo mmeshawahi kuziona. Itakuwa ina huduma nzuri za afya, kutakuwa kuna uangalizi mzuri, kutakuwa na michezo mbalimbali, na tunaamini kwamba kutakuwa na watu wengi ambao wataweza kufika. Itakuwa different from the other one.
Umeshagusagusa riadha, lakini wakina mama sasa hivi wamekuwa wakishindwa sana, sio wengi. Hizi marathon zimeanza kutokeza, wengine wanaenda tu 5, wengine ndio hivyo, ikiweza kutokea 9, 21 zaidi tunajua watakuwa wametoka Arusha. Yaani ukishaona 21 tu utajua huyu mtu katoka Arusha, sio mjini Dar es Salaam hapa au maeneo ya mijini. Kwa nini? Na unadhani wewe pia una ushauri gani kwa hawa wakina dada hasa wenzako wewe?
Kitu chochote ni nia. Ukishakuwa una nia na ukaamini kwamba naweza, kwa nini huyu wa Arusha aweze, mimi wa Dar nishindwe? Chochote ni nia. Unaanza kidogo kidogo, ukianza kuparticipate kidogo kidogo unaweza. Na ni nzuri, unakuwa hata physically uko vizuri yani. Magonjwa malaria ambazo zinawapata watu zinakuwa hazipo. So
Labda kwa kuongezea tu kwa dada hapa, unajua kina mama wengi wanakuwa wanakimbia, wanakwepa kwenye haya mambo, wanaona ni ya kiume sana. Lakini pia kama anavyosema, kuna benefits ambazo unapata ukiwa yani mtu wa michezo.
Mojawapo wa dada zetu wale wenye umri mfano kuanzia miaka hata 16 kwenda juu mpaka 28 hapo, wana miili mizuri sana, lakini pia ni umri ambao mtu ni rahisi sana kuharibu mwili kwa kurelax. Umeona? Na unaharibu hadi saikolojia yako. Kwa hiyo ni umri mzuri au tuseme ni kipindi kizuri na ni fursa nzuri watu waweze kufanya mazoezi. Anakuwa na very good physique hata kwenye maisha ya kawaida na majukumu ya kina mama wenyewe tunayajua. Unajua mtu anapokuwa fit muda wote anakuwa active hata kufanya vitu vidogo vidogo. Mentality ya ushindani, zile psychology ya ushindani ambayo kwa mwanamichezo yote ile alionayo akiweka kwenye maisha ya kawaida inamsaidia sana kuimprove. Mfano, ameanza kukimbia, anataka amalize, si ndio? Hata kwenye movement zake mwenyewe za maisha, ameanza biashara, aione mpaka mwisho. Kwa kisaikolojia na yenyewe pia inawasaidia hata akina mama kwenye mambo kama haya. Si lazima tukimbize mpira au tudake mpira, lakini hata kwenye vitu vidogo vidogo kama hivi vitawapa improvement kubwa sana.
Naam, ni Kigamboni Marathon hiyo tukiangazia ndani ya Wednesday Night Live tukiwa na Dimo Debwe pamoja na Philip Changala na dada Gloria Panga, wao wakitoka pale Lancet, wakitueleza kiutaalamu kabisa jinsi gani ambavyo miili yetu inaweza ikafanya kazi na jinsi ambavyo wewe unaweza kupata fursa ya kukutana nao pale utakapoenda kushiriki michuano hii ya Kigamboni Marathon na kupata ushauri mzuri wa kiafya. Swala kubwa Dimo ni michuano yenyewe. Tumesema kuna marathon, kuna nusu marathon, kuna zile zenyewe za kwetu za kukimbia. Wengine wanasema wenye vitambi, kuna wengine hata hawana vitambi pia waga wanachemka katika zile. Lakini ukiachana na hizi mbio mmeziweka katika makundi hayo, mmesema kwamba kuna wageni ambao wataweza kutokea, na mara nyingi kumekuwa na aina fulani ya sintofahamu ambayo inatokea pia na chama cha riadha. Wanasema kwamba mwanariadha wa kigeni akitaka kutoka Kenya lazima chama kitoe taarifa ili aweze kupata leseni ya kuja kukimbia huku. Taratibu ziko vipi?
Kwanza nashukuru sana, natumia nafasi kushukuru chama chetu cha riadha, tunashirikiana vyema. Hata sisi pia, sababu ni mwenyekiti wa chama cha riadha cha walemavu, tunashirikiana pia kwa pamoja. Kimsingi kila nchi na utaratibu, kwa hiyo ni utaratibu mzuri, lakini ifahamike kwa maana wanaokuja kushiriki as pro, wale wakimbiaji wale elite wale ndo wanaotakiwa kufata taratibu zingine, lakini kwa wale social runners ni kawaida mtu anaweza akakimbia akatoka akaja akakimbia hapa. Nafikiri tumeshuhudia sehemu nyingi, lakini kwa wale wanaotaka ku keep record na nini na hususan I mean competitors, nafikiri ni hivyo zaidi. Kwa hiyo kimsingi niseme hii ni mashindano ya kimataifa, tunakaribisha mataifa yote na tayari tumeshaanza kupata request za wadau wa kuja kushiriki. Nafikiri kuna juzi kuna wageni wametupitia pia Kigamboni, na tuseme tu tunapotengeneza platform nzuri ya kukaribisha watu kutoka nje, tunatengeneza uchumi wetu uimarike kwenye maeneo husika, kwa sababu tunaamini wageni wanapokuja watalala, watakula, lakini wengine watakuwa mabalozi wazuri kwenda kututangazia Tanzania yetu nzuri kwao, sababu tunasema word of mouth ni promotion nzuri sana. Kwa hiyo wakija hususan Kigamboni, tutakuwa tunatua pale, watu watatembea, wataona. Hata sehemu tunayofanyia event pia ni sehemu ambayo imekaa kitalii, Fun City. Na lakini pia maeneo yote ya Kigamboni kama unafahamu ni yamekaa kitalii zaidi. Na tunashukuru hata uongozi wetu wa Kigamboni, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Sara Dasi, tunashirikiana vizuri na viongozi wengine kuhakikisha Kigamboni International Marathon inakuwa ni platform kwa wadau wote hususan wa Dar es Salaam kujivunia Kigamboni. Yeah.
Tuiangalie hiyo route, route ambayo mmeiweka, na umesema kwamba ni route ambayo mtu ataona aibu kwa sababu imenyoka, unaenda na unageuza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukiangalia hii route ambayo tunaiona hapa, nini ambacho kiliwafanya mchague hapa?
Ndio.
Na wataalamu hapa wataniambia zile water point zinaweza zikawa zinatosha, maana naona Glory huwa anapenda kunywa maji sana. Sasa hizi water point zitaweza kuwa zinatosha kutokana na umbali huo?
Kuna vitu viwili. Kuna hizi water points ambazo ziko highlighted hapo. Lakini na sisi pia tutakuwa tuna roving au tuseme tuna moving ambulance around. Kuna kwenye hizi water points ni hizi ambazo tunaziona tumeziweka as areas specific, lakini in between kuna assistance lazima wapate. Unajua michezo, without forgetting, bila kusahau kitu kimoja, hii ni marathon ambayo ni enjoyable, ni mchezo, lakini pia ina purpose yake ya tourism kama sehemu ya Kubwa sana ya purpose kubwa hii. Lakini sasa si upande wa kiafya, hizi water points ni hizi ambazo tumeziweka as points. In between zipo, watapewa msaada kwa sababu kuna fun runners na pro athletes. Fun runners, unajua dakika 2 mtu kaanza kutema mate, dakika 2 tena akaanza kufuta jasho ya nini, tayari unaona mtu anaanza kuzidiwa, anahitaji msaada. Kwa hiyo tusio na wasiwasi kabisa kwenye hilo eneo.
Safi. Na nikiangalia na kidogo nilikuwa nacheka hapa, nilikuwa naanza kusahau kwamba Kigamboni naibu waziri wa afya napo ndo anapotokea huku na ndio mbunge wa eneo hili. Naangalia point ya kwenda kufikia turning point iko pale Mji Mwema kwa au ni 21 kilometers, sio?
Yeah.
Mji Mwema kwa nini? Kwa nini turning point pale imekuwa ni Mji Mwema? Kwa nini mmechagua Mji Mwema?
Kwanza kabisa mbio yetu kama unavyofahamu inakimbiwa kitalii. Mwaka jana nafikiri tulicross daraja, ila this time kwa sababu ya ujenzi unaoendelea wa ile njia, ndio maana hata unaona 42 kidogo tutaifanya mwakani. Lakini ukiangalia kutoka Fun City hii barabara haina magari mengi. Moja kati ya matatizo ya mbio zetu Tanzania tunazofesi ni barabara kutokuwa safi kwa wakimbiaji. Unajua wakimbiaji wengi wanapata injury, wanakoswa koswa na ajali za magari, ni kwa sababu barabara zinakuwa ziko busy sana. Alafu bado uelewa ni mdogo kwa kwetu sisi wa Tanzania kufahamu kwamba huyu mtu anakimbia ana stahili zote za mimi kumpisha atumie hii barabara kwa muda huu. Sisi wa Tanzania bado. Kwa hiyo dereva akiona mtu anakimbia na yeye anataka kupeleka gari. Umeshaona? Sisi tukasema tufanye kwenye hii route kwa sababu ina magari machache, lakini pia ni nzuri kwa sababu ni moja kwa moja inashuka. Utaona kilomita 5 wanageuzia njia panda NSSF, kilomita 10 wanageuzia Kibada ya shule, kilomita 21 wanaenda kugeuzia Mji Mwema, ambapo ndo kuna connect Kigamboni yote ambayo unasema kama unaenda Geza Ulole huku kwenye bichi nzuri, kama unakuja Kibada pale kuna junction Mji Mwema. Kwa hiyo pale watu watatani watarudi tena Fun City kwa ajili ya kumaliza. Na tunategemea mwakani tutagusa kila eneo la Kigamboni, lakini pia hata mwaka huu tuna activities zinazoendelea. Kwa mfano wakati watu wamemaliza mbio nyingi watu wakimaliza, hata yule mtu wa mwisho kusubiriwa ni ngumu sana. Lakini mbio hii watu wanapomaliza ndo shughuli zingine zinaanza, kwa maana tuna watu wanaweza wakaogelea, kurudisha energy, wengine wanaweza wakakaa kwenye vivuli vya miti. Lakini pia kama nimetangulia kusema, ni kitu tunadili na tourism sana. Kwa hiyo watu wataweza kulala a day before. Tuna tenti za kuaccommodate watu, tuna bandas. Kwa hiyo wale ambao ni special group, watu wanatoka mbali, wanaweza kuwasiliana na sisi mapema kwa ajili ya kubook hizo tenti, na ni free.
Eh?
Yeah, ni free.
Tenti bure.
Tenti ni bure mzee.
Na sehemu unaochagua wewe mwenyewe bure unapata.
Yeah, of course kuna sehemu ambazo zimetengwa ambazo ni nzuri kwa sababu ni sehemu ambapo nafikiri kwa Afrika Mashariki hakuna.
Philip, na huduma hiyo ya afya itaanza kama nikisema nalala leo kesho riadha na
Yes, kwa sababu unajua kwenye michezo tunaitaga tu health screening. Kwa hiyo tutaangalia namna gani tunaweza tuka accommodate, kwa sababu kubwa moja, hawa wanaokuja ni wanataka kushiriki.
yeah.
Usimdiscourage mtu ambaye ana nia ya kuingia. Sawa? Kwa atakuja, tutaweka tenti zetu, usisahau kwamba hapo tuna ambulance, tutakuwa na manesi, kuna madaktari, kuna watu wa maabara. Kwa hiyo tutashirikiana vizuri sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linafanyika kwa nia njema ya kiafya hasa.
Glory, mnawashawishi vipi wakina mama? Maana hapa nimeona Philip anazungumzia pia kuna watu wanaweza kuogopa, lakini kuna wale ambao wanataka wenyewe kabla hajakimbia yeye mwenyewe anakuja anasema bwana, hapa kuna huduma ya afya, mimi nataka nijue. Au mnawasaidiaje?
Tunawakaribisha kwanza wao wana uhakika wanapoenda wanaenda sehemu salama. Tutakuwepo pale, kutakuwa kuna madaktari. Hata kama unakuja just for consultation unakimbia, kutakuwa kuna madaktari wazuri wataweza pale kuwafanyia consultation. Na pia wasiogope. Marathon yani ni kitu kizuri, alafu yani una enjoy hadi waje, kutakuwa kuna watu wengi wa kuwafanyia like encouragement, so it's gonna be fun.
Kwa ajili kwa ni kuongezea, unajua ni Kigamboni Marathon, lakini tusahau kwamba ni Kigamboni International Marathon. Lancet tuna matawi mengi kidogo kama 11 kwa Tanzania. Kote hii entrance, yani hizi ticket za kuparticipate kwenye hii nani zipo. Tuna watu Zanzibar, kuna Arusha, Moshi, Dodoma, Dar yenyewe tuna unit kama 6. Kote huko tunawaalika watu. Sio lazima aende mpaka Kigamboni kupata ile ticket. Hata pale kwetu akifika na atapata na ushauri. Kwa mfano, Leo tu asubuhi hapa tulikuwa tumekutana na watu ambao walikuwa wanataka kufanya vipimo vidogo vidogo, lakini na wenyewe pia ni watu ambao ni athletes. Kwa hiyo nawashauri bwana, pima kwanza kiasi chako cha sukari tu. Unajua sasa hivi vitambi navyo vina tatizo lake.
Vitambi nono.
Pima kiasi cha mafuta kwenye mwili, pima kwa ajili ya kutengeneza targets.
Okay.
Kwamba bwana nilianza na labda level 5, sasa nataka zifike mpaka 1. Kwa hiyo unakuwa una monitor taratibu kwenye mazoezi yako pamoja na michezo yote kwa ujumla.
Safi, tutarejea katika hilo. Bila shaka umeweza kupata kile ambacho kitafanyika ndani ya Kigamboni International Marathon. Hii ni Wednesday Night Live, uko nami Patrick Nyembera, tunaenda kwa mapumziko. Tutakaporejea tutaangalia mbio nzima. Ni mambo ya kukata upepo. Hii ni Kigamboni International Marathon ambayo italindima maeneo ya Kigamboni pale jijini Dar es Salaam, na nipo na waandaaji pamoja na wadhamini wa michuano hiyo. Hapa nipo na Dimo Debwe, Philip Changala pamoja na dada Gloria Panga wakiwa wanatupa maneno kuhusiana na Kigamboni International Marathon. Dimo, ukizungumzia njia na ukizungumzia muda ndo watu huwa wanaviangalia kwa kiasi kikubwa sana.
Yes. Ndio. Ndio. Sana.
Kigamboni International Marathon itaanza saa ngapi?
Ndio.
Ya tunasema kwamba wale wa 42 wataondoka saa ngapi? 21, na wale ambao tutakuwa katika ile ya 9 tutaondoka saa ngapi?
Mbio yetu ya kwanza ambayo ni 21 itaanza saa 12 kamili. Zitapishana kwa nusu saa. Nyingine ya kilomita 10 itaanza saa 12:30 na kilomita 5 itaanza saa 1 kamili. Tumefanya hivyo kwa sababu ya kuzingatia Kigamboni ni sehemu ambapo kuna hali ya hewa nzuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa mpaka watu wanakuja kumaliza kukimbia bado hali ya hewa itakuwa iko vizuri zaidi. Na kwenye mbio hizi tuna cut time. Cut time kwa wasiofahamu ni ule muda unaotakiwa kukimbia. Tumeweka wa juu sana ili tuweze kumaccommodate kila mtu. Kwa mfano kilomita 21 tuna masaa 6 ambayo nafikiri utaona ni tofauti kabisa na mbio zingine. Tumeweka hivyo kwa sababu tunatambua kuna wengine kimsingi inatakiwa umalize, hata ukiweza kutembea, tembea maliza, kwa sababu sisi kwetu tunasema explore, have fun and run. Kwa hiyo wakati unatembea pia unaweza ukaona hata sehemu inayokuvutia kesho ukaja kuinvest. So tunaamini ni mbio bora ambazo kimsingi zimefanywa kwa weledi wa kutosha na wataalamu wa kimataifa pia wamehusika katika kuhakikisha zinafanyika vizuri. Ndio.
Daraja litahusika sana safari.
Kama nilivyotangulia kusema, daraja hapa mwisho mwisho tumegundua kwamba hatutaweza kulitumia kwa sababu ya matengenezo yanayoendelea pale, lakini tuko pamoja nalo, na ndo kama umeona hata logo yetu tunayotumia, tunatumia kama sisi kwetu daraja ni tofauti na watu wengine wanavyoliona. Sisi tunaona ni connection ya kuelekea kwenye mafanikio ambayo Kigamboni inayategemea as Kigamboni. Kwa hiyo mwakani tutalitumia vizuri sana hilo daraja, na kwa sababu mwaka huu tutakuwa live, tuna maeneo mengi sana Kigamboni ambayo ni vivutio. Kwa mfano ukifika Kibada pale kuna njia panda Dar es Salaam Zoo ambapo huko kuna wanyama, lakini Fun City yenyewe ni amusement park, the biggest amusement park in East Africa. Kwa hiyo baada ya kukimbia unaweza ukaogelea, kuna michezo mingine, zip line na nini, yote inafanyika hapo siku hiyo.
Tunaongelea Kigamboni Marathon, lakini pia uwepo wenu hapa unanifanya mdomo wangu niwashe na akili na inafanya ziada kutokana na kile ambacho Azam TV tunakifanya hususan upande wa michezo. Mara nyingi tumekuwa tukiangalia mechi zetu za ligi kuu ya soka na michezo mingine zimekuwa na hitilafu. Sasa hizo hitilafu ambazo tunaziona zinatokana haswa na vitu vitatu. Kuna mechi nyingine za vijana unaona unaambiwa kwamba wamezidi, wengine wanaonekana vijeba wanavyosema kwamba wamezidi umri, wamedanganya umri. Lakini pia tunaweza kuangalia kwamba kuna dhama ilitukuta pia wachezaji wetu wa Zanzibar walipoenda kucheza michuano ile ya Afrika Mashariki, wengine wamepata kifungo kwa kutumia dawa zisizotakiwa katika michezo na vitu kama hivyo. Wakati tunagusa kabla ya kuingia humu ndani, tulikuwa tunazungumzia sana hayo maeneo na kuhusiana na vipimo hivyo, na tuna host sisi kama Tanzania michuano ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 mwaka.
Kwa kimsingi, kwanza utaratibu wa kupima umri, utaratibu wa kupima madawa ya kuongeza ya kusisimua misuli, nafikiri kwa Tanzania bado haujakaa vizuri. Lakini ningeshauri kwanza kabisa kwamba tukae Sisi kama Lancet huwa tuna semina mbalimbali, tunaelimisha watu kuhusiana na haya mambo, kuhusiana na afya. Tumeelimisha ya jamii kuhusiana na mambo ya afya vitu vingi sana, lakini kwenye michezo tungepata hii fursa ya kuweza kwenda kudeal na hawa watu wa michezo. Kwa mfano, taasisi zinazohusika na michezo yenyewe, hao kwamba ndo michezo kama ni mipira ya miguu, ukimbiaji, basketball, kuogelea au taasisi za Olympic. Kuna umuhimu wa kuwa na unit ambazo zinaweza kufanya hivi vipimo, kutambua umri wa watu pamoja na kutambua hizo dawa ambazo zipo katika system zao. Kwetu sisi tunafanya vizuri sana na tunafanya na tuna uwezo wa kukaa na serikali ama taasisi husika kwenye hivi vitu. Kwa hiyo kwanza tuelimishane umuhimu na kuweza kuepuka hizi dhahma ya kwamba mtu kafungwa, mtu kafungiwa au mtu ana matatizo fulani kwenye mambo ya hali halisi. Na kwa hiyo tuanze na uelimishaji, tukubaliane namna ya kufanya, na sisi tuko tayari kuweza kufanya nao vyote hivi. Tuko tayari sana na tunaikaribisha sana serikali kwa ajili ya kuweza kuinvest kwenye haya mambo na kuweza kushirikiana ili tunapotoa matokeo yanakuwa ya uhakika. Mkimbiaji anaonekana kweli ni mkimbiaji, hana madawa aliyotumia na anaendelea kuwa na afya nzuri na kumaintain heshima yake. Kwa sababu kwa jinsi ninavyofahamu, wale ambao wamefeli hizi test mbalimbali kwenye maabara za wenzetu, unakuta hata medali alikuwa nayo anatolewa, timu ya taifa alikuwa anacheza labda anatolewa kwenye kikosi, vitu ambavyo tungeweza kuvizuia tangu mwanzo kabla havijafika kwenye international arena.
Na unavyoliangalia kabla sijaja kwa Dimo kwenye swala hilo hilo la anti-doping, kwa sababu najua kwa Dimo napo ipo linahusika sana.
Yes. Nipo. Sana.
Watu wamekuwa wakisema kwamba wanatumia vyakula vya asili ambavyo wenzetu kwenye maabara yao wao wanaviona kama ni vitu ambavyo vimepigwa vita, au hii inakuwa ni njia tu ya kukwepa.
Ni njia tu ya kukwepa kimsingi, kwa sababu mwanamichezo yoyote yule kuna diet, si ndio? Kuna aina ya chakula unachotakiwa kula. Sasa unapoanza kuleta stories za vyakula vya asili, vipi? Tuonyeshe, tutavipima na vyenyewe. Kama vina madhara kama hayo, basi kuna namna ambayo lazima mkae mnegotiate, na kuna miongozo na sheria ambazo zinaendeshana kwenye mambo ya upimaji na uhalisia wa vipimo ambavyo vinatoka. Kwa mfano, unakuta labda mwanamichezo kuna labda kupima level ya kilevi kwenye mwili. Umeona? Wewe unaweza ukaniambia bwana, mimi mwarobaini unasoma kama una nini, una labda una alcohol level fulani, lakini uhalisia mwarobaini kweli una alcohol. Then tunapima mwarobaini, tunakupima na mkojo, mbona haviendani? Hamna mwarobaini hauna alcohol, lakini mkojo wako una alcohol. Kwa vitu kama hivyo lazima kuna namna ya kuweza kunegotiate na kuweza kuona namna ya kuweza kufikia conclusion ambayo ni ya manufaa kwa pande zote mbili.
Naam, Dimo, sasa mtaalamu akiliongea kwa undani, lakini pia huku kwenye riadha limekuwa ni tatizo kubwa mno.
Yeah, na napenda mimi hapo niongezee pia kuelimishana pia, kwa sababu kwanza wanamichezo wanapotumia madawa ama vitu vingine kucheat, wanaharibu maisha yao wenyewe, kwa sababu utaona ukitumia madawa ina maana unaweza ukaulazimisha mwili kufanya zaidi ya mazoea yake, kiasi kwamba unaweza kuchakaa mapema. Na pia ningetumia hii platform kutoa ushauri kwa wanariadha wetu wa ndani. Wamekuwa wanariadha kila mbio wanakimbia, kitu ambacho professional, ndio maana tuko na watu kama Lancet waweze kujua hata energy. Yaani mwanariadha lazima ujue unatakiwa kukimbia mbio ngapi kwa siku, kwa mwaka professional, au sio? Sisi kama wadau wa riadha tutakuja wengi, na ili naomba niliseme, yani mimi nikiona kila siku mbio zinakimbiwa ndo naona tunaelekea katika mafanikio, kwa sababu naamini tunaenda kwenye kuproduce sasa wana michezo wa ukweli. Kwa hiyo mbio zitakuwa nyingi, itafika wakati kwa siku kuna mbio hata 3, which is very nice kwangu mimi, kwa sababu na jicho pana, hatuwezi kuzuia tukasema oh, mbio ziwe tu chache kwa siku. Kwa hiyo wanariadha wachague mbio gani wanaweza wakakimbia kutokana na ushauri wa kitaalamu wanaopewa na watu wa hospitali kama Lancet.
Yeah.
Tumekuwa tukiona wanariadha wetu wanatoka hapa, mtu anaenda nje ndo anakuwa na injury, yuko nje, yani kashaenda kwenye mashindano makubwa ndo kule anagundulika ana injury. Hiyo ni aibu kwa taifa letu. That means hatuna watu wa kupima ndani. Sio kweli. Ni kwa maana ya kutokuwa organized na kuto kushirikisha taasisi zenye uweledi wa hayo mambo. Sisi utaona Kigamboni International Marathon nafikiri ndo wa kwanza kudili na Lancet kwenye mambo haya, lakini tumeona Lancet wana uwezo mkubwa wana vipimo vyote, na sio tu hapa, wako Afrika nzima nafikiri.
Kwa hiyo tumeona tuwakaribishe Lancet kwenye ulimwengu, wanaweza wakasaidia kwenye michezo yetu ya riadha. Tuwashauri pia wanariadha katika kipindi hichi watembelee hospitali zao za Lancet na waseme tu bwana, mimi nataka kushiriki Kigamboni Marathon. Anaweza akapata fomu, akapata pia na ushauri, akaambiwa. Sisi hatutaki tu tukwambie uje tu ukimbie, no. Ukimbie wakati unajua nini unaenda kukifanya.
Okay. Huko katika upande wa walemavu, nini ushiriki wa walemavu hapa?
Ushiriki wa walemavu ni wa kutosha, na hii kama nilivyotangulia kusema, the end of day ni platform special kwa ajili ya walemavu, lakini sasa hivi tunafanya recruitment kwa ajili hata ya kuibua hamasa za watu kutambua, kwa sababu unajua michezo ya watu wenye ulemavu kwa Tanzania ni mipya, japokuwa washiriki wapo, lakini wamekuwa kila mwaka ni wale wale, na watu kuingia huku imekuwa kidogo ni ngumu. Lakini Kigamboni International Marathon tunategemea ndio itakuwa mbio kubwa zaidi inayoshirikisha watu wenye ulemavu siku za usoni. Kwa hiyo hii ni platform pia tunakaribisha wajitokeze wadau mbalimbali, wale ambao wana interest na masuala ya ulemavu pia wanaweza kuwa ni platform yao kwa ajili tunatambua kuna vituo vingi vinadili na watu wenye ulemavu, so wanaweza pia wakatushauri jinsi gani tunaweza tukadili na hao watu kwa maana ya taifa zima.
Na nimezungumzia hilo swala la walemavu na unaliona vipi na nyinyi mnaweza mkaperform?
Yes. Na kwa kama jamii kwa ujumla, sisi ni wadau wa mambo ya afya. Na unajua wanasema nini, disability sio inability.
Yeah.
Sijajua namna gani kwa vizuri kwa Kiswahili, lakini disability is not inability.
Inability.
Kwa sisi tunaamini kwamba hata walemavu wana nafasi yao kwenye hii michezo. Alafu tusifikiri kwamba wao hawastahili mazoezi. Tusifikiri kwamba wao hawastahili kuwa na mwili ambao tumeona walemavu wanaopiga vyuma wazuri kwenye nchi za wenzetu. Sisi tumeona ulemavu ndio ni kama laana, wakati tuna nafasi kubwa sana ya kuwapa nafasi na hamasa. Unaweza kubadilisha maisha ya mtu kwa kumpa fursa tu mlemavu huyo kushiriki kwenye hili zoezi. Sawa.
Naam, tutazungumzia swala la Dimo umezungumzia International Marathon na unasema kwamba ili uweze kufikia kwenye ile level sasa ya kuwa international kama New York, Fukuoka, hiyo Nairobi na nini, kuna vigezo ambavyo vinahitajiwa. Unadhani Kigamboni Marathon itafika katika vigezo hivyo lini ambavyo vinaweza kusema kwamba mshiriki wa Kigamboni Marathon amefika kwenye muda wa kuweza kwenda moja kwa moja katika michuano ya Jumuiya ya Madola au Olympic au michuano ya dunia?
Ya kwanza niseme tu tunazingatia sheria na kanuni zote ambazo zinamhitaji mtu kuwa na international marathon. Kwa maana ya njia inapimwa na watu ambao ni qualifier, ambao pia wanatupa certificate kwa ajili ya kuhakikisha kwamba njia iko salama. Lakini pia hata sheria kama unazosema anti-doping tumeanza kuona, unaona, kwa sababu international marathon lazima uwe na anti-doping unit kwa maana ya kuangalia watu hawachiti kwenye masuala ya madawa. Lakini pia tunatambua, hatuwezi kusema kwamba tutambui kwamba Tanzania bado hivi vitu ni vigeni. Kwa hiyo sisi tumeanza. Unajua wanasema ni bora ukasimama ukienda kuliko kusimama kituoni. Sisi tumeanza, tunaamini tutafika wakati tutafikia kwenye New York Marathon level, tutafikia kwenye Vancouver Marathon, tutafikia kwenye mbio zote za kimataifa. Tukiamini tunafata misingi salama, kwa sababu pia tunajaribu kutohusisha mbio zetu na masuala ya alcohol kidogo. Kuna changamoto pia, wadau wengi sponsors wanapenda kudili na vitu hivyo, lakini sisi tunajaribu ku protect ile maana halisi ya international marathon. Na kama nilivyotangulia kusema, ni kweli international marathon, sio kwa maana tumebip, no, ni international marathon. Sisi tunaenda.
Haya, kwa wale ambao mlikuwa mfahamu kwamba Kigamboni International Marathon, wataalamu ambao wametoa vyeti maalum kabisa kuhakikisha kwamba michuano hii ni ya kimataifa imethibitishwa hapa na Dimo Debwe. Lakini pia shirika kubwa CNN lilifika hapa nchini kuweza kufanya mahojiano na Juma Ikangaa ambaye anafahamika kwa kile ambacho alikuwa anakifanya katika mbio za kimataifa, na kikubwa zaidi ni katika harakati za kupiga kampeni ya michuano Olimpiki ya 2020.
Ndio. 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 Ndio.
Mnawatumia vipi wazee kama hao ambao waliweza kuifikisha taifa, kuiletea sifa kubwa katika michuano ya kimataifa ya mbio, hasa mbio ndefu hizi?
Wazee kwanza ni hazina kubwa ya taifa, na wazee wote tuko nao vizuri, na mimi nikiwa kiongozi pia kwa upande mwingine tunashirikiana vyema hata na makocha wetu ambao wameshaitendea nchi yetu vyema. Lakini pia lazima tukubali Tunahitaji kuingiza watu wengi wapya ili waweze kujivunia na tuweze kustock, kwa sababu wao wazee hatutakiwi tu kuwakumbuka, tunatakiwa tu stock knowledge yao kwenye vichwa vipya. Yaani wale wazee tutumie taaluma zao za kizamani zilizosaidia kufanikiwa, lakini sisi kwa sababu tunazungumza leo, tuje na vijana wa leo tuongeze kutoka pale ambapo wameishia, kwa sababu kweli hatuwezi kubaki na history wakati history can be made every day. Yaani sisi tunavyoishi ni tayari ni history. Kwa hiyo wazee tunatambua mchango wao, na tuseme tu ifike wakati hata wizara zetu hizi zitengeneze mazingira salama kwa I mean mazingira ya kuwakumbuka vizuri. Tuwe na Hall of Fame, tuwe na hizo yani ili wawe role model, kwa sababu pia inakatisha tamaa kwa vijana wapya wakiangalia, jamaa alikimbia akachukua medali, ana nini, unajua? Lakini tufikie sehemu tujivunie kama wakina John Akhwari, kama wamefanya changes kwenye Olympic, yani mtu anakumbukwa na dunia kwa changes alizofanya. Kwa nini asiwe role model kwa vijana wetu wanaokuja sasa hivi?
Kwa hiyo vijana wana changamoto. Medali ya Filbert Bayi na miaka zaidi ya 51, amna mtu alivunja rekodi. Bado ana cha kujifunza kikubwa zaidi. Labda Philip, neno la mwisho kwa upande wako.
Kimsingi, kwanza kabisa niwakaribishe sana kwenye Kigamboni International Marathon. Watanzania, sio tu mazoezi iwe ni sehemu ya afya, na Kigamboni International Marathon inatuweka katika mazingira ya kutambua hata vitu vilivyopo katika nchi yetu kwenye level ya nini ya utalii. Lakini pia tusiwe tu wakimbiaji au tunaotembea wale tukitoka makazini na mabegi yetu. Tuanze kwanza kwa kujitambua afya zetu, tujue kwamba mimi nataka kupunguza mafuta, nataka kubalance sukari au nataka kubalance kitu fulani kwenye mwili. Tuanze kwa kujitambua kiafya na kwenda mbele na kufika mbali zaidi, ambavyo vitu kama hivyo vitatuletea motivation hata kwenye kazi za kawaida za kila siku. Kwa nawakaribisheni sana.
Sawa, Glory, nayo kwa upande wako neno la mwisho.
Kama tulivyosema tumejiandaa vizuri, tunawakaribisha sana. Marathon itakuwa ya kipekee, itakuwa ina utofauti mkubwa, tofauti na ambazo zimeshawahi kutokea. Tuko kamili, karibuni sana.
Asante sana. Tuko kamili Dimo, tunaanza kuchukua fomu zetu wapi?
Fomu zinapatikana kwenye vituo zaidi ya 20. Viko sehemu zote jijini Dar es Salaam, lakini pia kwenye website yetu unaweza ukatembelea www.kigambonimarathon.com, na pia kuna namba za simu ambazo zinaonekana hapo mbele, watu wanaweza wakapiga hizo kwa ajili ya maelekezo zaidi. Na nitoe rai, washiriki ni wengi ambao wanahitaji kushiriki, kwa hiyo chukua fomu mapema ili uweze kukabidhiwa bibs zako na vifaa vingine vya kukimbilia. Lakini pia itatusaidia kama waandaaji kuorganize vizuri, kwa sababu unapopata namba mapema ya watu wanaoshiriki ndio jinsi ambavyo unaweza ukaandaa mazingira mazuri zaidi kwao. Tunasema explore, have fun and run.
Explore, have fun and run. Hilo ndio neno la mwisho ambalo waandaaji wa michuano hii ya kimataifa ya riadha ya Kigamboni, Kigamboni International Marathon, wakizungumza ndani ya Wednesday Night Live. Hutakiwi kusubiri, maeneo ya kuweza kujiandikisha yapo wazi. Uwe mwanadada, uwe baba, uwe kijana, hata wale vijana wetu ambao wana ulemavu pia wanaruhusiwa kwenda kushiriki michuano hiyo. Tuwe pamoja tuka have fun. Basi hii ni Wednesday Night Live. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, na watakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vya Azam TV.